Mwanadada Sishikiki Sikamatiki tayari amepata gari yake ambayo alitoa madai kuwa amepokonywa na mwanaume ambaye alikuwa akimtaka kimapenzi, lakini Sishikiki akawa hamtaki. Sasa yule mwanaume bwana akaamua kutumia mabavu na nguvu na uwezo aliokuwa nao akampokonya mwanadada Sishikiki Sikamatiki gari yake. Sishikiki akaenda kwenye vyombo vya dola, polisi, lakini pia akaomba Rais Samia Suluhu Hassan amsaidie na akamuomba pia Waziri Gwajima amsaidie na vitu kama hivyo. Sasa Sishikiki bwana, inavyoonekana ni kwamba tayari gari yake amelipata na amekuja na kuposti huu ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai kwamba inavyoonekana sasa baada ya kuwa amelipata lile gari kuna mgogoro ambao unaendelea baina yake na yule mbaba. Maneno ya hapa na pale, kurushana vijembe vya hapa na pale na vitu kama hivyo, ambako sasa Sishikiki amekuja na kuandika hapa ujumbe na akacheka sana, alafu akasema eti unalipa watu wanitukane nimeshikika. Eti umelipa watu wanitukane nimeshikika. Sasa mimi na wewe nani kashikika? Akacheka. Gari umerudisha hujarudisha? Akacheka. Kunishika umenishika au hujanishika? Akacheka. Eti unalipa watu wanitukane nimeshikika. Sasa mimi na wewe nani kashikika? Gari umerudisha hujarudisha? Kunishika umenishika au hujanishika? Akiwa na maana ya kwamba kuna watu wanamtukana kwenye mitandao ya kijamii wakidai kuwa yes anajiita Sishikiki. Sasa huyo mubaba kamshika na ameshikika. Sasa huyu mdada anasema hao watu wamelipwa ili kuja kumtukana Sishikiki Sikamatiki, kwamba ameshikika na amekamatika. Akiwemo Juma Lokole, by the way, mmoja kati ya watu ambao walikuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kuwa Sishikiki anashindwa ile kesi kwa Juma Lokole kwa madai ya kwamba Sishikiki kweli hilo gari alipewa na anatakiwa arudishe gari baada ya kuachana na yule mbaba amechukua gari yake. Juma Lokole akamwambia Sishikiki, fanya kazi upate vitu vyako na sio kung'ang'ania vitu vya watu. Sasa Sishikiki amemjibu pia na Juma Lokole humo humo kuwa amelipwa ili amtukane Sishikiki, lakini yule jamaa tayari gari amelirudisha na mwanadada Sishikiki anacheka kweli kweli kwa furaha. Huyu akaja akasema kwamba aache wenge, watamla kichwa sasa hivi tu hao mabosi, sio wa kucheza nao kabisa. Kapata gari yake akaya tulia. Huyu anasema wanawake wengi akili zao ni zero, anaona sifa anachokitafuta atakipata. Huyu anasema kweli kabisa. Huyu anasema kwani alikuwa na deti na nani, na kwamba kwani alikuwa na deti na nani na nani aliyempa gari. Yeye anasema huruma hiyo kaonewa, aanze kula ugali sasa. Kwamba huruma hiyo kaonewa, aanze kula ugali sasa. Huyu anasema ushauri mzuri sana huu. Maskini nimejikuta namkumbuka Masogange. Huyu akaja akasema kwamba ukinipiga unanionea, ukiniacha unaniogopa. Wanawake. Huyu anasema wanawake ni balaa. Huyu anasema anakuambia ni shida. Huyu anasema shida tupu, ngapata gari yake angelikaa kimya, ila sasa du, wanawake sisi. Hapo anajiona yeye ndo mshindi. Huyu anasema ndivyo tulivyo. Huyu anasema huwezi nichekesha namna hivi alafu nikunyime like. Huyu anasema sisi ndo wanawake. Huyu anasema du, hatari kweli kweli.
Habari ya Tanzania, greetings. Nimekaa kimya muda mrefu sana, lakini nimeona leo ni vizuri nije kuongea. Kuna unyanyasaji mkubwa sana unaendelea dhidi yangu ambao siwezi tena kufumbia macho. Iwaje mtu awe ni mmiliki halali wa mali yake, alafu atoke tu nje mtu atake kuja kumdhulumu huyu mtu mali yake na asiwajibishwe? Iwaje mtu amtake mtu kinguvu na aweze kumnyanyasa na kumtesa kadri anavyoweza na hakuna uwajibishaji wote unaweza kufanyika? Sija kurupuka, nimefuata taratibu zote, nimesha ripoti polisi na lazima niseme nimepata ushirikiano mkubwa sana kutoka jeshi la polisi. Nimepata ushirikiano mkubwa sana. Sasa hivi ni miezi 4 Kesi yangu iko Oyster Bay Police na sasa hivi kesi yangu imefika Central. Kesi yangu inajulikana. Polisi wamefanya juhudi kubwa sana kupata ushahidi, kupata vielelezo vyote, jalada langu likamilike. Polisi wenyewe wanasikia hasira na huyu mtu kwa sababu amekuwa akimuita kituoni kuja kutoa maelezo, lakini hataki. Amekuwa akifanya kiburi kwa jeshi la polisi. Gari yangu sikupewa. Kabla mtu hajaanza kusema kwamba gari yenyewe ulipewa au ulihongwa, nataka nikanushe hizo habari leo. Gari yangu sikupewa wala sikuhongwa. Nilikuwa na gari yangu Range Rover Evoque, nikaongezea hela, nikanunua gari Discovery 5. Uthibitisho wote, evidence zote zipo polisi, transaction zote zote zipo polisi. Hii gari ni yangu mimi, nina uhalali nayo, ni gari yangu, ni jasho langu. Iwaje mtu atumie uongo tu wa hapa na pale ili kusudi tu mimi nisipate mali yangu, ili kusudi tu mimi nikubali kuwa naye? Mheshimiwa Rais, nakuja kwako na kuomba, ni wewe tu ndio unaweza ukatoa oda huyu baba wajibishwe. Nakuomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nakuomba mama, ni wewe tu unaweza ukatoa oda yako, huyu baba akamatwe na awajibishwe. Uthibitisho wote upo polisi. Kesi yangu iko Oyster Bay Polisi, OCID Abdalla anaijua, OCS wa Central anaijua, kila kitu kipo kwenye faili langu, uthibitisho wote na ushahidi wote. Huyu baba amefanya vitu vingi sana, vitu vingine siwezi kuongea kwenye kamera. Amekuwa akininyima mali yangu kwa muda mrefu sana na wala hawajibishwi. Mheshimiwa Rais, gari yangu ni dhamana ya mkopo benki ya CRDB Bank. Ilifika kipindi CRDB Bank wakanipa maagizo mimi kwamba nikalete gari nyingine kama nahitaji kuendelea na mkopo au nilipe mkopo wao kwa mkopo wote, kwamba gari yangu imepotea tu, imepotea tu, kwa kama nataka niendelee na mkopo nilete gari nyingine. Mheshimiwa Rais, sikuweza kukubali, nikasema kama gari ikipotea mimi najua bima inalipa. Gari inapoteaje? Kama bima hailipi basi gari ipo ikarejeshwe. Iwaje mimi nateseka kiasi hichi? Huyu baba amesha kuuza habari kwenye media house ya rafiki yake kwamba mimi sina documents halali za mali yangu, za gari yangu, ili kusudi tu popote ninapoenda mimi nisiaminike. Hii inaonekana nimegushi documents, lakini media hiyo niliwawajibisha na wakaomba msamaha baadaye. Na kuomba nakuja kwako Samia Suluhu Hassan, na kuomba utoe oda yako, huyu baba akamatwe. Anashirikiana na mtu anaitwa Mazini kunipotoshea mali yangu. Mheshimiwa Rais, faili langu lina vitu vingi sana. Kuna taasisi nyingi, kuna benki imekuwa involved, kuna TRA iko involved, kuna vitu vingi sana, kuna crimes nyingi sana huyu Mazini amezifanya na zimegundulika na polisi. Polisi ilikuwa very invested kwenye kesi yangu kwa sababu ilikuwa inahusisha taasisi nyingi na kuna vitu vingi sana polisi wamevifumbua na vina uthibitisho, lakini uwajibikaji haujafanyika mpaka leo. Nimeshapeleka barua kwa Mheshimiwa Zungu, nimeshapeleka barua bungeni, nimeshapeleka barua makao makuu ya CCM, nimeshapeleka barua kwingi, nimeshapata taratibu zote. Mheshimiwa Rais, nimeelekezwa na polisi, fanya hivi, fanya hivi, nimeshafanya kila kitu, lakini bado uwajibikaji haufanyiki. Mheshimiwa Rais, ni wewe tu umebaki kutatua hili tatizo.